Mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting ambao unaenda kupigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Hapa nipo katika viunga vya Mbande, tunazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huo. Ndugu, habari za wakati huu?
Habari ni salama.
Amani ipo?
Habari ipo sana.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani labda?
Naitwa Imani Mwilwa kutoka Dodoma, lakini ni mfanya kazi natafuta hela. Lakini washabiki wa Simba tunaumia sana. Ambaye Simba tunapigwa sana. Kila kombe tunapigwa. Lakini mchezo nao tazamia unaokwenda kesho wa leo kama majira ya saa 1. Nataka naombea sana tushinde na tupambane ili tupate, kama ikiwezekana tuwapige hata saba tu wiki tupige.
Kushinda magoli mengi haimaanishi kwamba unaenda kutetea ubingwa. Wewe kwako binafsi unaiona nafasi ya Simba safari hii kulitetea kombe lenu ambalo umelipoteza takriban ya misimu miwili?
Hamna, hapo ni ushindi tumeupoteza. Lakini turudishe mashabiki na tunaenda kuigiza kushabiki nani kushiriki kombe lingine Super Cup. Tutashiriki, tutafuzu, tutarekebisha, tutapambana tu.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanailaumu baadhi ya wachezaji wa Simba. Wanasema kwamba baadhi ya wachezaji wenu ni kama vile wamekuwa wazee, hawapi kile kitu ambacho nyie mnachokuwa mnakihitaji. Kwako wewe binafsi, unaiona Simba hii kwenda kufanya vizuri katika michuano hii ya Super Cup?
Itafanya vizuri, lakini kuna pale kama wazee wapo, lakini tutapambana, makosa ni madogo tutarekebisha. Naona tutapambana.
Yanga wao wamekata nafasi ya kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Mchezo wao wa awali wameweza kupata ushindi wa mabao 2 dhidi ya Marumo Gallants. Mchezo wa pili tarehe 17 mwezi huu. Unaiona Yanga ipo nafasi gani katika michuano hii ya CAF Confederation?
Yanga ipo vizuri sana na wanapambana, wanajitahidi. Marumo Gallants wameshinda 2. Bila wakienda kwao kwa Marumo wapambane, ndio mimi naombea tu kama hatani wapambane ili washinde.
Unaiona Yanga kusonga mbele katika hatua ya fainali kombe hili la Confederation Cup?
Fainali ipo kweli, faida ipo.
Unaiona Yanga inapata nafasi hiyo?
Itaweza ikapata nafasi hiyo, ikipambana tu vizuri. Inapata, kwani isipate? Ndio wenzetu wamepambana vizuri. Makombe yote wanavyopambania wanaweza kuyakusanya yote. Shirikisho huko nani kombe ligi kuu amechukua. Wakipambana tu wanaweza akachukua, sababu upinzani na ushakuwa mdogo sana.
Kwenye kikosi cha Dar es Salaam Yanga African ni mchezaji gani ambaye mnatamani angekuwepo Simba lakini yeye yupo Yanga?
Yupo Yanga. Pale wachezaji wapo kama kibao.
Kama nani na nani?
Kama pale kuna mchezaji mpiga follow mzuri Aziz Ki yupo, mpiga faulo Mdasili haya na upiga mwingi. Wapo kibao, lakini sisi tuna wachezaji wapo pale Simba kama kina Boko cha kwa wazee. Hawezi forward kama forward, Boko sio forward mzuri. Hawezi kupambana forward. Lakini sisi tunaomba tutapambana, tutarekebisha. Makosa ni madogo, ni ya kocha. Lakini chapokuwa pamoja na Nabi na akili nyingi, sisi Simba akishamtoa Chama kama amekosa kimtoa kwenye mchezo Chama, watu wanakuwa wanalaumu sana mashabiki. Kwa nini umemtoa Chama? Simba anika funga goli pale Ziki, akamtoa akaweka mwingine. Game ikaendelea na ikawa nzuri. Hivi mtu akifunga goli afu unamtoa, sina kwa kocha akili nyingi sana zinatumika hapo ndugu yangu. Atapambana tu hivyo.
Kwa lile kosa ambalo kipindi kile kocha Robertinho Oliveira kumtoa Chota Clatous Chama katika mchezo wa Mbeya City ilizua kama taharuki fulani hivi, baadhi ya mashabiki wa Simba walilaumu kwa nini umemtoa Chama, lakini imekuja tofauti kwa alivyotolewa Stephane Aziz Ki. Hii haikuleta tatizo au kwa sababu Yanga wana wachezaji wengi bora imechagizwa na kuto kulalamika?
Wachezaji ni wengi bora nao na pia mfumo wa kocha anavyoweza natoa. Sisi akitoa mchezaji tu mmoja, yani Simba watu wanavyokuwa wanaangalia, wanaangalia kama Chama kama ndo kinara wa timu aliyobeba timu. Lakini akishatolewa kwenye mchezo anakosa kama penalty iliyocheza na nani hao tulicheza nao penalty, akakosa penalty ile.
Wydad Casablanca.
Katika Casablanca akakosa penalty ile. Ni penalty ilikuwa ya kufunga ni nzuri sana lakini kaikosa. Kwa hivyo tukapigwa, sasa tutafanya nini? Tutajitahidi, tutapambana na tutaenda mbele tu.
Kwenye kombe la CAF Confederation Cup Yanga wao wapo katika hatua ya nusu fainali na wakipata nafasi ya kuelekea fainali bwana, kuna kasheria fulani hivi CAF wameibadilisha ile fainali kwamba fainali zitachezwa michezo miwili nyumbani na ugenini. Wewe kama mdau wa soka unadhani CAF kuweka huu utaratibu fainali ipigwe mara mbili, kwako hii italeta kuwa na radha ya fainali? Nini maana fainali?
Ah, hiyo laza hamna kabisa. Sasa finali kwa nichezo nje ndani. Hapo unakuwa ni upendeleo. Kwa nini kizaji finali nje ndani? Kwa game inapangwa kama leo ni finali, chagua uwanja tutaenda kucheza uwanja gani? Napanga game na inapigwa. Sasa nje ndani ukienda nyumbani ukishinda ukaenda kwa unapigwa. Nakuwa hamna maana yote hapo.
Kwa hiyo hii itakuwa inashusha ile ladha ya fainali.
Eh, inashusha ladha ya finali kweli kaka. Inashusha ladha ya finali, hamna, inakuwa hamna kitu chochote. Sasa wewe kule umeenda kwao umecheza, au nyumbani umecheza. Ukienda kule kwa unaenda kupigwa magoli mengi, inakuwa na faida gani? Inakuwa hamna faida yote, ndio umepoteza.
Baada ukishinda mchezo wa nyumbani na ukienda kufungwa mchezo wa nyumbani, umeona bwana, ukishinda mchezo wa nyumbani na ukienda kufungwa mchezo wa nyumbani, kama ikitokea wote mkiwa sawa, inaenda kuchukua ile orodha kwamba nani aliweza kushinda michezo mingi ya ugenini. Yanga wao tangu waingie kombe hili la CAF Confederation michezo miwili tu walioshinda ugenini. Unadhani kama Yanga kiingia fainali, unawashauri nini? Wanatakiwa wafanye nini ili wachukue kombe walete hapa Tanzania?
Hawa wapambane tu, wapambane vizuri. Na wakishapambana kupata pointi, kama wanaenda kule wakipiga wakishinda, waje pambane hii kombe la Tanzania, itakuwa ni furaha tu kwa wote, lakini mimi ni kama mimi nimelikosa, nakuwa naumia sana, lakini kwa mimi nawapongeza tu wapambane, walete hapa.
Shukrani.
Haya, kwa kila la heri.
Sheria fulani hivi CAF wameibadilisha ile fainali kwamba fainali zitachezwa michezo miwili nyumbani na ugenini. Wewe kama mdau wa soka unadhani CAF kuweka huu utaratibu fainali ipigwe mara mbili, kwako hii italeta kuwa na radha ya fainali? Nini maana fainali?
Ah, hiyo laza hamna kabisa. Sasa finali kwa nichezo nje ndani. Hapo unakuwa ni upendeleo. Kwa nini kizaji finali nje ndani? Kwa game inapangwa kama leo ni finali, chagua uwanja tutaenda kucheza uwanja gani? Napanga game na inapigwa. Sasa nje ndani ukienda nyumbani ukishinda ukaenda kwa unapigwa, nakuwa hamna maana yote hapo.
Kwa hiyo hii itakuwa inashusha ile ladha ya fainali.
Eh, inashusha ladha ya finali kweli kaka. Inashusha ladha ya finali, hamna, inakuwa hamna kitu chochote. Sasa wewe kule umeenda kwao umecheza, au nyumbani umecheza. Ukienda kule kwa unaenda kupigwa magoli mengi, inakuwa na faida gani? Inakuwa hamna faida yote, ndio umepoteza.
Baada ukishinda mchezo wa nyumbani na ukienda kufungwa mchezo wa nyumbani, umeona bwana, ukishinda mchezo wa nyumbani na ukienda kufungwa mchezo wa nyumbani, kama ikitokea wote mkiwa sawa, inaenda kuchukua ile orodha kwamba nani aliweza kushinda michezo mingi ya ugenini. Yanga wao tangu waingie kombe hili la CAF Confederation michezo miwili tu walioshinda ugenini. Unadhani kama Yanga kiingia fainali, unawashauri nini? Wanatakiwa wafanye nini ili wachukue kombe?